Mtazamaji wa Mpenja TV, bila shaka hujambo na karibu sana. Tunafahamu kwamba mchezo uliopita ambao umepigwa Manungu Turiani mkoani Morogoro, Yanga Afrika wamefanikiwa kushinda kwa idadi ya mabao 2-0 dhidi ya Mtibwa Sugar katika mechi ambayo watu wengi walitaraji kuwa itakuwa ni mechi ngumu na ya namna yake, lakini ilikuwa kama rahisi tu kwa Yanga kuweza kupata alama zote tatu na kurejea wakiwa wanamaliza duru la kwanza wakiwa wamejisimika katika kilele cha msimamo wa NBC Premier League. Mimi ni Oscar Nixon Nkembo, mwamuzi wa kati, niko na Albert Mringo nyuma ya kamera, na tunataka kufahamu kiufundi ilikuwa ni mechi ya namna gani, Yanga walifanikiwa wapi kwenye mechi hii na masuala mengine mengi. Na hapa ninaye mtaalamu wa soka, mchambuzi ambaye yeye ni nyota wa zamani ambaye amecheza soka kwa mafanikio makubwa nchini Tanzania, akitumika katika klabu kadhaa ikiwemo CDA ya Dodoma, Yanga Afrika, timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, lakini pia kitaaluma yeye ni mwalimu kwa maana ya kocha wa mpira wa miguu Ally Mayay Tembele. Tutazungumza naye mengi kuhusiana na mechi hii. Karibu sana. Ali, habari yako?
Safi, karibu bwana.
Asante. Tuizungumze mechi yenyewe. Walifanikiwa wapi Yanga Afrika? Maana yake watu walitarajia kama ingekuwa mechi ngumu sana hivi, na wewe umecheza Yanga na nadhani miongoni mwa watu ambao mlishawahi kufika pale kwenye ardhi ya Manungu.
Mechi kama zile huwa sometime unajua huwezi kusema kwamba sijui walifanikiwa wapi. Yaani walikuwa bora. Yaani utasema tu kwamba Yanga walikuwa bora ndio sababu walishinda ile mechi. Kwa sababu ukiangalia tofauti iliyokuwepo ambayo ilionekana na ikathibitika kuanzia mpira ulivyoanza, nafasi walizotengeneza, aina ya mpira ambao walikuwa wanacheza, kiwango cha umiliki cha mpira ambacho Yanga walikuwa nacho, na kikubwa zaidi ilikuwa ni mazingira rafiki ya uwanja. Uwanja wa Manungu jinsi ambavyo ulivyo ni uwanja ambao unaruhusu kucheza mpira wa aina yote, iwe ni mipira mirefu, pasi fupi, kutokana na matengenezo ambayo marekebisho waliyofanya, tofauti na watu walikuwa wanalinganisha ile mechi ambayo Mtibwa walicheza na Simba, ambapo kulikuwa kumenyesha mvua usiku mpaka asubuhi siku ya mechi. Kwa hiyo ikapelekea uwanja kutokuwa katika mazingira rafiki, lakini kwa mechi ya jana ambayo Yanga wamecheza, uwanja ulikuwa ni rafiki. Kwa hiyo kitu ambacho kilipelekea kila timu kucheza mpira ambao ilikuwa inataka. Sasa kwa Yanga huwezi kuzungumzia kingine chochote zaidi ya ubora wa kikosi ndio uliopelekea jana kuweza kushinda ile mechi. Kwa hiyo mwalimu aliingia na 4-3-3, viungo watatu, unamuona Shwaboy mchezaji ambaye of course ndio amesajiliwa dirisha dogo, lakini kuongezeka pale katikati unamuona yuko na Faisal, unaona na Aucho akiwa anacheza chini, unaona kabisa kwamba kuna yani falsafa ile ambayo mwalimu Nabi alikuwa kaianzisha amekuwa akiiendeleza, na as far as ameendelea kuwa na wachezaji ambao wana uwezo wa kutimiza ile falsafa, kwa maana eneo la umiliki wa mpira, mikimbio ya Ntibazokinza huwezi kuacha kuizungumzia kwa sababu ndiye mtu aliyekuwa hatari katika nafasi za ushambuliaji, kufunga goli na kutengeneza pia nafasi ya goli, na ndio mtu alikuwa na hatari. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo unaviona vilikuwa tofauti, huku Mtibwa ikiendelea kuwa na changamoto zile zile ambazo ilionekana kuwa nazo tangia msimu unaanza, kwa sababu kwa Mtibwa sio kwamba timu ambayo labda haina wachezaji, akina Kihimbwa, akina Salum Kanoni, akina Jeremia Kisubi goalkeeper, ni wachezaji ambao wote ni experienced players, ni wachezaji ambao wameshacheza, wanaijua ligi ya NBC Premier League, lakini most of them unaona hawapo katika peak performance. Saidi Hamisi Ndemla kiungo of course, jana of course ndio alitoka baadaye, lakini unaona kabisa kwamba kuna kitu bado kwa Mtibwa bado hakijafanikiwa, ukiachilia mbali muunganiko wa timu, lakini hata kwa uwezo wa mchezaji mmoja mmoja ni miongoni mwa vitu ambavyo vimepelekea kuruhusu magoli kufungwa, kwa sababu utazungumzia kwa mfano kama goli la kwanza alikuwa kiungo nani, alikuwa Juma Nyangi kiungo pale, lakini pamoja na kufanya, unajua ile sio ndio ni kosa, ni mistake ambayo kwenye defensive discipline pale sio sehemu ambayo unaweza kukariski pale, ni kuchukua mpira kupeleka mpira sehemu salama, lakini kile kiwango kile cha kosa alilofanya unaweza usilione lile kama ni kosa, kama mtumiaji wa nafasi ile asingetumia nafasi ile, kwa sababu pale Faisal alikuwa kama anaibia, yani hata kama angetan Faisal angeweza kuchukua ile mpira kwa jinsi ambavyo Faisal alionekana, yani alikuwa anatarajia atatana, lakini mpira hakufanikiwa kutana, mpira ukaenda mbele. Faisal ameuchukua ule mpira akaupeleka katika nafasi sahihi kwenda kumfanya Saido kuweza kufunga. Kwa hiyo makosa kama yale Ndio linaweza likaonekana, lakini sio kosa kama lile linaweza likaonekana ni kosa kwa kila timu, kwa kila mechi. Kuna mechi nyingine makosa kama yale yanafanyika, lakini matumizi ya nafasi hizo kwa kiwango gani huwa yanatumika kuweza kumfanya yule aliyefanya kosa ajutie, ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinatofautisha sometimes ubora wa kikosi na ubora wa wachezaji. Ndio sababu katika mechi kubwa za kimataifa huwa wanasema one mistake one goal, two mistakes two goal, three mistakes three goals. Lakini katika mechi nyingine labda za ligi unaweza kusema four mistakes one goal, kwa sababu accuracy rate haipo katika kiwango cha juu. Lakini kwa jana unaona namna ambavyo Yanga walikuwa wana ubora tofauti na Mtibwa.
Ali, Yanga jana wameingia na mfumo tofauti, 4-3-3. Unadhani sababu, na ukiangalia kwenye viungo ambao walianza wengi ni wale ambao wana sifa kubwa sana ya kumiliki mpira ama kama wana akili yao inafikiri zaidi kwenye kushambulia, Khalid Aucho, Feisal na Sure Boy.
Faisal Sure Boy.
Unadhani nini kilimsukuma mwalimu kuingia na mfumo ule kwenye mechi ambayo watu wengi walitaraji kuiona itakuwa ngumu zaidi hasa kwenye eneo la katikati ya uwanja?
Kikubwa ndio maana wanasema yani kocha sio kujua tu wachezaji bali hata kujua aina ya mpira, lakini pia kujua sio kila mpira ambao mnacheza labda katika Benjamin Mkapa mkatarajia kwenda kucheza hivyo hivyo labda Ilulu Lindi, mkatarajia kucheza hivyo hivyo labda Sumbawanga, mkatarajia kucheza hivyo hivyo Shinyanga labda, haiwezekani. Kila uwanja huwa mahitaji kwa viwanja vyetu kuna mahitaji yake tofauti. Kwa hiyo kwa jana jinsi ambavyo mwalimu alipanga ile strategy inaonekana kabisa kwamba ni kitu ambacho alikuwa amekisoma. Yaani amewasoma Mtibwa aina ya mpira ambao wanaocheza, lakini pia ameangalia mazingira kwa style of play ile inaonekana kabisa kwamba alikuwa amekwenda kuattack, amekwenda kushambulia, amekwenda kumiliki mpira na kushambulia. Ndio sababu akaweka viungo of course, kwa sababu Feisal, Sure Boy wote ni attacking minded, ni watu ambao wanashambulia. Ndio Aucho alikuwa anashuka chini anasogea, lakini wote yani muda wote akiwa wanashambulia, at least wachezaji sita wako mbele kwenye kushambulia, kitu ambacho mwalimu alikuwa ameshafanya, inavyoonekana alikuwa ameshadadavua, ameshaangalia strength na weakness za wapinzani, ndio akaingia na strategy hiyo. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinathibitisha kwamba mwalimu alikuwa amewasoma wapinzani na akaingia na proper strategy kutokana na mahitaji ya mechi ya jana.
Tumzungumze kidogo Saido Ntibazonkiza ambaye amekuwa kwenye kiwango bora sana upande wa Yanga na imekuwa kama vile silaha kwa kocha Nabi. Ni mchezaji ambaye Nabi amefanikiwa vipi kumrejesha, kwa sababu mwanzo anaonekana kama halikuwa chaguo la kwanza, manake kabla ya Kuba hajaumia alikuwa hata katika wachezaji wanaokuwepo benchi alikuwa hawi sehemu ya mpango wa mechi. Unadhani nini Saido amefanya kufika hapa, ama mwalimu amemfanyia nini Saido?
Saido Ntibazonkiza ni miongoni mwa wachezaji ambao wameonekana kuwa ni hatari, ni threat kwa timu pinzani, na kikubwa ambacho huwa kinamthibitishia mchezaji kama yule, yani kujiamini kwa kiasi kile, kwanza huwa ni confidence ya kocha. Siku zote mchezaji unapojua kwamba kocha mimi ananiamini, kwa hiyo hata ukiharibu mpira mara ya kwanza utarudia tena, utaharibu, utarudia tena, utaharibu. Hiyo yenyewe ni moja kati ya viashiria ambavyo vinaonyesha kwamba kocha amemwamini, na ndio sababu amekuwa akitake riski, sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu, na mara nyingi mikimbio yake ndio huwa inakuwa na hatari. Ukiangalia hata pasi aliyopiga na kwenda kufunga Fiston ni kutokana na ule mkimbio ambao ni mkimbio ambao unamuelekeza kiungo apige pasi wapi, na kwa sababu yeye abaga anakuwa na spidi, ni vitu ambavyo kwa kweli vimekuwa na manufaa. Kwa hiyo kikubwa huwezi kuacha kumzungumzia yeye bila kumzungumzia program ya kocha, kwa sababu wako wachezaji wengine ambao huwa wanakuwa ni victim wa mfumo, kwa sababu wewe unaweza kuwa unacheza hivi lakini mfumo wa kocha hauendani na aina ya mpira ambao unaocheza. Lakini kocha akiona akaadopti mfumo wako, maana yake ni kwamba anakuamini, kwa hiyo anakupa jukumu ambalo, kwa hiyo unamuona Saido siku hizi anacheza kama vile free roll pale mbele, utamuona anakimbia mikimbio upande wa kulia, upande wa kushoto, katikati. Kwa hiyo hiyo yenyewe ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaonyesha kwamba mwalimu kampa jukumu ambalo linaendana na uwezo aliokuwa nao na anamwamini, kwa sababu kikubwa ni confidence. Mchezaji ukishajua kwamba kocha anakuamini, mara nyingi huwa kutake riski huwa inakuwa rahisi, kwa sababu unajua hata nikikosea kocha bado ananiamini.
Umegusia swala la wachezaji wa Mtibwa Sugar kwamba inaonekana bado hawajafikia kwenye piki yao kwa mchezaji mmoja mmoja.
Akina Kihimbwa, akina Salum Kanoni, akina Juma Nyangi ni wachezaji ambao of course jana pia Baraka Majogoro alikuwa yuko kwenye bench. Ni wachezaji ambao tayari walishathibitika kuwa na ubora wa kiwango cha juu. Kina Saidi Hamisi Ndemla ni wachezaji wakubwa, ni wachezaji ambao tayari kwenye mechi hizi, especially mechi hizi kubwa kwa Mtibwa, Ambapo huwa kwenye unaweza usiwaone kwenye mechi nyingine, lakini ukawaona kwenye mechi ya Simba, mechi ya Yanga, mechi ya Azam. Lakini bado kwa msimu huu wanaonekana Mtibwa bado hata uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Unajua swala muunganiko ndio inaweza isiwepo, lakini kuna mechi zile ambazo huwa mchezaji mmoja mmoja anaonyesha uwezo wake. Lakini kwa Mtibwa bado kwa msimu huu wachezaji wengi walio wengi bado hawajaonekana kuwa kwenye peak performance.
Hapo hapo Nabi anatajwa kuwa ni miongoni mwa makocha ambao wana sifa za kupandisha viwango vya wachezaji. Kitaalamu ni nini ambacho mwalimu anapaswa kufanya ili aweze kupata kilicho bora kutoka kwa wachezaji wake?
Kila kocha huwa ana strategy zake. Kila kocha ana falsafa yake. Wewe utakuwa na falsafa yako, mimi nitakuwa na falsafa yangu, huyu atakuwa na falsafa yake. Wapo makocha ambao wana stick kwenye philosophy. Falsafa yangu mimi ni hivi, lakini wako wengine ndio falsafa labda inasema hivi, lakini hebu ngoja kwanza niangalie, ndio falsafa yangu mimi ni labda the best way to win is to possess. Yaani njia bora ya kushinda mimi nimiliki mpira. Mwingine labda the best way to win is to defend. Njia bora ya kushinda mimi ni yani nizuie kwanza. Kwa hiyo kila mtu na falsafa yake. Sasa kwa makocha, kwa mtu kama Nabi, unaona kabisa kwamba ni mmoja kati ya makocha ambao wana develop wachezaji, kwa sababu kuwarejesha wachezaji katika viwango vyao huwa hakuendani na program zile za jumla jumla. Ndio unaweza kaenda na program za jumla jumla, lakini mara nyingi zile program man management, program ya mchezaji mmoja mmoja, huyu unamtengenezea program yake, atafanya mazoezi haya, mazoezi ya general anafanya, lakini kuna mazoezi yake ya ziada. Huyu unamtengenezea kama vile anafanya goalkeeper mazoezi yake, na huyu mwingine anafanya mazoezi yake pia, achilia mbali program ya pamoja hii. Lakini mkimaliza, wewe na nusu saa ya kwako, huyu ana dakika 20 za kwake, huyu ana dakika 30 za kwake. Ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinaonekana hata kwa mwalimu Nabi. Kuna baadhi ya program tulizionaona zikifanyika za wachezaji mmoja mmoja, kuna mwingine cross, kuna mwingine nini. Ni vitu ambavyo huwa vinasaidia sana kuwarejesha wachezaji. Kwa hiyo kila mchezaji huwa anakuwa na programu yake ambayo inamwezesha kile ambacho yeye anacho cha ziada, kwa sababu kila mchezaji anacho cha ziada. Wewe una mbio, utapewa mazoezi yako ya mbio tu ili uweze kutumia mbio zako vizuri. Huyu anajua kupiga cross, atapewa program za cross tu ili aweze kupiga cross vizuri. Huyu mwingine ana uwezo mkubwa wa kutuliza, kupiga chenga, kufanya nini, atapewa program ambazo zitamwezesha yani aendeleze kile ambacho anacho cha ziada. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwa mwalimu Nabi imeonekana kuweza kuifanyia kazi na kuwarejesha baadhi ya wachezaji. Unamuona sasa hivi Faridi, ukiambiwa kwamba huyu umpange winger au wingback au fullback, unaweza kusema vyovyote vile acheze kutokana na vile ambavyo anavyocheza. Yani wingback anatekeleza jukumu la kushambulia vizuri, anatekeleza jukumu la kulinda vizuri. Ni miongoni mwa vitu ambavyo unaona kabisa kuna kitu ambacho mwalimu amekiongezea kwake, ndio sababu anampa hilo jukumu na anatekeleza kwa kiwango kikubwa.
Ali, ulikuwa unacheza kwenye eneo lile la ulinzi. Ukitazama eneo la ulinzi namna ambavyo linacheza kwa sasa upande wa Yanga, wameruhusu mabao 4 tu kwenye NBC mpaka sasa. Unadhani ni defense line ambayo imekamilika kwa kiwango gani?
Of course kuna makosa ndiyo huwa wanafanya, lakini kwa kiasi kikubwa zile zimepungua zile unnecessary mistakes. Unajua kuna necessary mistakes na unnecessary mistakes. Unnecessary mistakes ni kama ile kwa mfano ya Mtibwa ya jana ambayo ilipelekea goli la kwanza kuruhusu. Ile ni unnecessary. Yaani sio kosa la lazima, ni umejitakia wewe mwenyewe. Hauna sababu. Yani hauna sababu. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaonyesha kwamba defensive discipline, ile nidhamu ya kucheza mpira especially katika safu ya ulinzi wamekuwa wanaizingatia. Ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaonyesha, na pia coordination, yani mawasiliano kwenye safu ya ulinzi ni kitu ambacho kinaonekana, yani inaonekana kabisa kumekuwa na muunganiko. Djigui Diarra sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu, unamuona yupo katika proper position pale anaporudishiwa mpira. Yani ukiona beki ndio kwa principle za kwenye defense lazima umpigie pasi mtu ambaye unamwangalia. Kwenye striking huko mbele huko, kwenye midfield kwenda mbele unaweza kupiga pasi hivi kwa sababu si unamdanganya yule nani, lakini kwenye pasi za nyuma misingi lazima upige pasi kwa mtu unayemwangalia. Kwa hiyo beki unampa pasi unamwangalia, goalkeeper unampa pasi unamwangalia, kipa anakupa pasi wewe fullback huku anakuangalia. Na pasi ya kwenye safu ya ulinzi sio pasi ya kwenye nafasi, ni pasi mguuni. Kwenye nafasi ni mbele. Kwa hiyo unaona kuna vitu vidogo vidogo ambavyo unaviona kwamba defensive discipline yani ipo katika kiwango, yani baadhi ya yale makosa yameanza, yani yamepungua, sio kwa kiasi kikubwa, kitu ambacho kinaonyesha mwalimu kuna vitu kavifanya, lakini pia na wachezaji wameweza kuadopt huo mfumo ambao mwalimu amekuwa akiusimamia.
Inawezekana makosa machache ambayo yanafanyika hayaonekani labda kutokana na aina ya wapinzani ambao pia wanakutana nao.
Of course, yeah, kwa sababu makosa hayo pia sometimes anaweza kafanyika kwa sababu sio mara moja. Kuna mechi kadhaa ilikuwa nafikiri alikuwa ni Bakari Nondo Mwamnyeto ali zile, ndio unatakiwa kuwa na confidence unapokuwa mnaanzisha mashambulizi nyuma. Hata mkipiga pasi 4 5 ndani ya 6 yard ya kwenu, yani golini kwenu mnapiga hata pasi 3 4, ndio kuwa na confidence ni vizuri, lakini kuna wakati Bakari Nondo Mwamnyeto, kuna mechi kama mechi gani ilikuwa ile alikosea, yani akafanya turn, yani unajua pale kwenye safu ya ulinzi ni bora ugeuke kwa kuelekea nje, sio kugeuka kwa kuingia ndani, ambako kama mshambuliaji akikuibia inakuwa ni rahisi yeye kuchukua, kwa sababu unakuwa umemrahisishia kazi. Alifanya hivyo Bakari Nondo Mwamnyeto. Kuna mechi moja ilikuwa mechi gani sijui ile tukio, aliturn kugeukia ndani, lakini bahati mbaya yule mshambuliaji naye hakuweza kuutilize hiyo, akauchukua mpira naye akaturn kurudi nyuma. Wakati kama angeuchukua mpira alafu akalazimisha kwenda mbele, madhara yangeweza kuwa makubwa. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu vichache ambavyo ndio vinatokea, lakini bado kutokana na class, labda kwenye mechi za kimataifa kosa kama hilo ndio utajua kwamba hili linalofanya hili ni kosa ambalo kweli halitakiwi kufanyika, lakini kwenye bado yani halikuwa utilized kama inavyotakiwa.
Tumeshuhudia upande wa eneo la striking force la Yanga wanatengeneza nafasi na baadhi zinatumiwa, nyingine hazibahati kutumiwa kuwa mabao. Fiston Mayele anafikisha mabao 7 kwenye msimu wake wa kwanza wa NBC Premier League ambayo ni ngumu. Tuliwashuhudia mastriker wametoka nchini kwao wakiwa matop scorer watu kama kina Juma Balinya, kina Dan Sserunkuma. Yes, walikuja hapa msimu wa kwanza ilikuwa ngumu, walipoteana. Kwa namna ambavyo Mayele ameanza, inawezekana kama akawa ni mchezaji wa misimu miwili ama mitatu na huu wenyewe ambao anaenda nao, inawezekana akawa ni miongoni mwa mastreka ambao akaondoka nchini wakiwa na mabao mengi sana.
Kwa magoli anayofunga inaonekana anaweza kuwa anafunga kwa magoli ambayo anayofunga, kwa sababu ameonekana kuwa na uwezo hata aerial balls, mipira ya juu au shooting from distance, tapping, kwa sababu kuna mipira mingine ya kumalizia. Sasa ukiangalia goli ambalo alifunga jana, yani sio kama mpira ulijaa mguuni, ule mpira haukujaa mguuni, yani ndio dunda, yani kama ulipalaza, lakini cha msingi unaweka mpira nyavuni kwa mujibu wa sheria, na kuna wakati unaweza kuweka hata goti, mpira unagonga goti unaingia nyavuni. Hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo anaonekana kuwa navyo. Kwa hiyo kikubwa ni consistency ya timu, kwa sababu yeye pia ni product ya ule muunganiko ambao uko pale mbele. Muunganiko kama haupo pale mbele, utakumbuka jinsi ambavyo Yanga walihangaika kwa mfano msimu uliopita kwenye kutengeneza nafasi ilikuwa ni shida, lakini this time unaona kabisa kwamba nafasi zimekuwa zikitengenezwa, achilia mbali nafasi zinazotengenezwa na washambuliaji, hata beki Juma Shabani sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu, unamwona anaingia. Kuna mipira mingine anapiga crossing, lakini kuna mipira mingine anapiga pasi mpenyezo zile ambazo wanakuwa na block sehemu ya kwenda kupiga cross, amekuwa akiingia ndani. Ni miongoni mwa vitu ambavyo vinampa uhakika wa kuweza kumalizia pale ambapo kama atakuwa kwenye proper position. Kwa hiyo kikubwa ambacho anaweza kuwa nacho kama kutaendelea kuwepo na muunganiko, hapana shaka ni miongoni mwa washambuliaji ambao wameonekana kuwa na uwezo wa kuweka mpira nyavuni kwa njia mbalimbali. Yani sio kwamba mtu anategemea labda tu aina fulani ya magoli, lakini mtu ambaye anaweza kufunga, lakini pia hata mikimbio yake kwenda zile diagonal move, kwamba mtu anakwenda huku yeye anakwenda huku, mlinzi anakwenda huku yeye anakwenda huku, ni vitu ambavyo ameonekana kuwa navyo, na kikubwa zaidi ni ule utashi. Unamuona kabisa determination waga inasomwa kupitia macho, yani unamwangalia tu kwamba anavyokuwa anakimbia, ukivuta kamera ukimwangalia machoni unaona kabisa kwamba huyu dhamira yake ni nini.
Na watu ambao wanasaidiana nao pale ni Heritier Makambo na Crispin Ngushi. Makambo hajapata nafasi sana. Kuna mechi anapata nafasi, Makambo kama vile confidence yake imeshuka. Anapaswa kufanya nini ili kurejea kwenye ubora?
Siku zote kurejea kwenye ubora huo unatakiwa ukipata nafasi uoneshe ubora wako. Hakuna namna nyingine. As far as Mayele anafunga, maana ni kwamba mechi ijayo, mechi zote ataanza yeye. Ili wewe ucheze, lazima mwenzako akiwa hachezi, wewe uoneshe kile ambacho kocha anakitaka. Kama ukionesha sawa sawa kile ambacho kocha anakitaka, maana yake ni kwamba kocha anaweza hata kubadilisha strategy, anaweza kaingia hata na double striker au anaweza kaingia hata na triple striker kama timu inategemea na timu ambayo anayocheza nayo ikoje kwenye safu labda ushambuliaji wa safu ya ulinzi. Kwa hiyo kikubwa ambacho anatakiwa kukifanya Makambo ni kuthibitisha Kwamba ubora ule alioondoka nao kipindi kile bado yuko nao. Kwa hiyo anapopata nafasi iwe ni dakika 20, dakika 10, aweze kuonesha ule uwezo ambao matarajio ya wapenzi na washabiki walikuwa wanatarajia uwezo huo anao.
Inawezekana mtu kama Origi kuna vitu anajengewa kichwani kwake.
Saikolojia, wenzetu wanajikita sana kwenye saikolojia. Kwa hiyo mchezaji anakuwa yani madhara yake yani hayaoni kabisa. Sasa unapokuwa na hasa kama mtu kama Makambo ambaye tayari alishakuwa mchezaji mkubwa tayari, kwa mfano sasa hivi ameshaimbwa, ameshatengenezewa nyimbo, lakini unamkumbuka sasa hivi sasa mtu kama Fiston Mayele tayari staili yake ya kushangilia ndio ishakuwa maarufu na imeshafunika sehemu zote. Kwa hiyo wewe kuja kurejesha inahitaji pia huo umeshajiandaa kisaikolojia. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo of course ndio kila kitu kina faida na hasara. Faida yake ni kwamba kunakuwa na ushindani, lakini hasara yake ni kama iwapo utachukua in a negative way. Kwa hiyo kwa wenzetu wao wanazungumzia na Divock Origi, wale wana wataalamu wa saikolojia ambapo baada ya session za kocha unasikia mazoezi yanaanza asubuhi, lakini asubuhi wakitoka pale huwa wanakuwa na session za walimu wa saikolojia ambapo wanaweka vitu sawa kwa mchezaji yote ambaye ana changamoto, hata changamoto ya kijamii, wataalamu wa saikolojia huwa wanakutumika kwa ajili ya kusaidia. Ndio sababu unamuona cha msingi aingie uwanjani, yani concentration iwe kwenye mpira na maelekezo ambayo kocha wake amempa.
Ali, tugusie kidogo bao la Maradona limefungwa jana Manungu pale. Mimi mpaka sasa hivi ukiniuliza sielewi ni mkono ama ni kichwa.
Sasa pale of course kwa mwamuzi alivyokuwa anaamua ni sawa sawa. Mwamuzi alivyoamua ni sawa sawa, ni sawa sawa kwa sababu panapokuwa na doubt, kwa sababu vilienda kama kwa pamoja, kwa sababu hata mapitio ya televisheni unaona kama vyote vilikuwa kwa pamoja. Kwa hiyo panapokuwa na doubt kama ile ni bora wanasema, lakini kwa bahati nzuri kwa Yanga ni kwamba tayari walikuwa wanaongoza. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vikapunguza kidogo hata ile milalamiko. Lakini kwa principles za uamuzi huwa wanasema ni bora kukosea kwa yani kama vile mfungwa, ni bora kukosea kwa kumsamehe jambazi kulikoni kukosea kwa kumfunga mtu ambaye hajaiba. Kwa hiyo hata kwenye football kwa maamuzi kama yale, hapana shaka mwamuzi ni bora kukosea kwa kutoa goli ambalo limekosewa kuliko ni kukosea kwa kumpa goli mtu ambaye haja. Kwa hiyo kwa principles za uamuzi alikuwa sawa sawa na ule mpira wenyewe kwamba haueleweki kwa sababu vilikuwa vyote kwa pamoja, ni mkono na mpira, kwa sababu hata ukienda mapitio unaangalia unaona. Kwa hiyo kwa mwamuzi to me naona alikuwa sawa sawa.
Na adhabu ambayo ilitoka ya kadi ya njano pia ilikuwa sawa kwamba kwa sababu ni kichwa na mkono vilikwenda pamoja.
Kwa sababu mwamuzi naye alikuwa ameangalia, kwa sababu amesoma intentional, yani sababu ya kuruka ndio, yani ukiruka kama unaruka, kuruka mikono huwa inatanuka kuruka. Sasa was it intentionally or unintentional? Mbona kama mkono ulikwenda sawa sawa ambapo kufuata mpira? Kwa sababu kama ingekuwa karuka, yani kuruka huwa ni mtu anajitanua kwenye kuruka lazima sasa mbona huu mkono ulienda, yani unarukaje hivi? Yani kama labda ungekuwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa mwamuzi alifikiria, na pengine matukio kama hayo, unajua ndio sababu kuwepo kwa semina. Semina mara nyingi huwa zinasaidia sana waamuzi kwa sababu kunakuwa na matukio mengi kichwani, kama ambavyo wanasheria huwa wanatumia precedent. Yani makosa, kesi ambazo zilishahukumiwa. Kuna kesi sijui ilitokea sijui Songea mwaka gani, kuna kesi ilitokea sijui Bukoba mwaka gani, kuna kesi sijui ilitokea London ambapo sijui mtuhumiwa alifanya hivi na hukumu ilitoka hivi. Kwa hiyo na mwamuzi pia anapokuwa na hukumu inatumika kwamba ndio reference. Kwa hiyo na mwamuzi pia anapokuwa na matukio mengi kichwani kupitia semina na matukio kama hayo, mara nyingi huwa inakuwa ni rahisi na yeye kupata reference na kufanya maamuzi kulingana na ile reference ambayo yuko nayo kichwani. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa mwamuzi naona alikuwa sawa sawa.
Na Ali anapofungwa mabao kama haya kwa mfano yakakubalika ama kama hivi limekataliwa, yanatengeneza ladha kubwa sana kwenye football.
Ndio ladha ya mpira. Mpira bila discussion hauna faida. Panapokuwa na hizo controversy ndio huwa zinapelekea kuwa na discussion na mijadala, na hata kwenye mechi nyingine ndio wanasema okay, sasa nyie goli subirini next mechi ijayo mtaona, sasa nyie goli nyie yani ni vitu ambavyo ndio huwa vinapelekea mpira kuendelea kujadiliwa. Controversy zilikuwepo, zipo na zitaendelea kuwepo. Hata uwepo wa VAR bado controversy itaendelea kuwepo, kwa sababu yako maamuzi mengine yanaendelea kutegemea na referees opinion. Yani ni mtazamo wa referee, kwa sababu hata unaona unavyoona kwenye maamuzi yanafanyika, mwamuzi anasikiliza kwanza, anamsikiliza mtu wa VAR kule, hapa bana iko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, kwa hiyo nafikiri hapa ilikuwa hivi na hivi. Mwingine kwa sababu anakuwa watatu, mwingine bana mimi naona hivi na hivi na hivi na hivi, ah basi ngoja nikaangalie. Ndio maana pale unaona anawaambia ngoja nikaangalie. Kwa hiyo na yeye mwenyewe anakwenda kuangalia. Kwa hiyo akienda pale kuangalia tukio hilo hilo kwa opinion yake, Anakuja anaweza akasema tofauti na vile wale ambao walikuwa wamemshauri. Kwa hiyo bado referees opinion itaendelea kuprevail, na ndio sababu mijadala bado itaendelea kuwepo kutokana na matukio ambayo yanatokea katika mchezo wa mpira wa miguu.
Kumbe football ni controversial oriented.
Of course controversial oriented, kwa sababu intentionally or unintentionally ni kitu ambacho huwezi wewe ukatafsiri mimi nimedhamiria au sijadhamiria. Yaani wewe huwezi kunitafsiri mimi hivi hali kweli amedhamiria au hajadhamiria. Lakini wewe utatafsiri nimedhamiria, mwamuzi mwingine atafsiri hapana, ili ilikuwa ni bahati mbaya. Hand to ball, ball to hand itategemea mwamuzi ametafsiri vipi. Yaani bado matumizi yani bado opinion ya referee itaendelea kuprevail.
Na kwa mwendo huu sasa, Ally Mayay, ambao Yanga wamekuwa nao kwa msimu huu, manake duru la kwanza limemalizika, hawajapoteza mchezo wowote, wametoka sare michezo michache tu, michezo takriban mitatu minne hivi. Misimu iliyopita ilikuwa ni ngumu kuona matokeo ya aina hii ya Yanga kwenye misimu minne ambayo amekosa ubingwa. Wakiendelea na mwendo huu, unaiona Yanga ikienda kutoa ubingwa NBC?
Of course, kwa msimu huu wameonekana kujiimarisha kwenye eneo ambalo lilikuwa na changamoto msimu uliopita. Kwenye safu ya ulinzi, na kikubwa zaidi safu ya kiungo ndio imekuwa muhimili wa timu ambao wamekuwa na uhakika wa kuitoa mipira nyuma na kuifikisha mbele salama, na hata wakati mwingine kublock mipira katikati. Kina Henok wana block pale mipira katikati. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo wameonekana kuwa na yani tayari ule msingi wa timu yenyewe kujengwa umeonekana kuweza kufanya kazi, kwa sababu bado sasa hivi timu kama ingekuwa inategemea mchezaji mmoja mmoja hapo ndio ingekuwa changamoto, lakini ukiangalia inategemea mfumo, yani inategemea mfumo wa timu, jinsi ambavyo wanavyotoa mpira nyuma, unapita katikati, unafika mbele, na hata wakati mwingine mpinzani anapokuwa anaanzisha mashambulizi sio mara nyingi, kwa sababu kama jana ukiangalia goalkeeper Djigui Diarra, yani hakupata mashambulizi mengi mpaka half time ile alikuwa kama vile yuko, yani hakukuwa na mashambulizi mengi, mengi walikuwa na block kwenye safu ya kiungo. Ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaonyesha namna ambavyo mfumo umeweza. Kwa hiyo kama wataendelea hivyo na consistency ya performance katika msimu huu, hapana shaka bado lakini tutajua huwa mara nyingi ikishafika 75% ya mechi kuchezwa, zikibakia 25% ndio tunaweza tukaangalia nani na nani yupo katika nafasi gani ya kuweza kutoa ubingwa na nani na nani yupo katika nafasi gani ya kukwepa kuteremka daraja kutokana na kiwango cha ushindani, especially kwa msimu huu ambapo matokeo mengi ni unpredictable. Kama hivyo unaona hakuna mtu alikuwa anatarajia kuwaona Mbeya Kwanza, I mean Mbeya City wakiwa katika performance ile. Hakuna mtu alikuwa anatarajia kuona leo hii kama of course ni Prison ndio inayoongoza kwa kufungwa magoli mengi. Tanzania Prison ndio timu inayoongoza. Hakuna mtu alikuwa anatarajia. Hakuna mtu alikuwa anatarajia kuona kama ndio. Na Ruvu nao wana rekodi ya Ruvu nao pia. Yani hakuna mtu alikuwa anatarajia. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaonyesha kwamba kwa NBC Premier League msimu huu raundi ya pili ndio itakuwa ngumu zaidi kuliko tunavyoziona hizi mechi za raundi ya kwanza.
Ally, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Mtazamaji, huyo ni Ally Mayay Tembele, nyota wa zamani ambaye amesakata kandanda la Tanzania kwa mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo kile ambacho anakuambia ni kile ambacho amekicheza, lakini vile vile amefundisha. Kumbuka huyu ni mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, lakini pia ni mlinzi wa zamani wa Yanga Afrika. Lakini kwa sasa ni kocha wa mpira wa miguu kitaaluma ambaye pia anafanya shughuli za uchambuzi wa soka. Mimi ni mwamuzi wa kati Oscar Nixon. Asante kwa kuwa karibu na Mpenja TV. Usisahau kusubscribe na kuendelea kuwa karibu na sisi.